Tafadhali viongozi mketi. Asante. Mawaziri wetu Bwana Eliud Owalo, waziri wetu wa ICT, waziri wetu wa elimu Bwana Ezekiel Machogu, gavana wetu Mwalimu Mutahi Kahiga, senator, women rep, wabunge, regional commissioner na county commissioner, na wale wote ambayo wamefika hapa. Andũ a Nyĩrĩ mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia ciana nĩ Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Asante sana mawaziri wetu, tumefika hapa katika Nyeri. Nyeri ndio headquarter ya Nyeri County na ndio ilikuwa headquarter na mpaka wa sasa ndio headquarter ya region yetu ya Central Kenya. Na tunataka kusema tumeshukuru sana huu mradi wa serikali wa free wifi kwa wafanyabiashara wetu hapa katika soko, watu ya 2NK na wale watu wako katika hii stage ya chini wanaweza kutumia WhatsApp, watumie internet bila malipo yoyote. Ndio zile pesa wangetumia kwa hiyo malipo ya kununua bundles waongeze kwa biashara. Huu mpango wa serikali tunataka kuweka wifi katika soko na mastage 25,000 katika Jamhuri ya Kenya. Na kwa hivyo tumeanzia hapa Nyeri na tutapeleka Othaya, tutapeleka Karatina, Mukurweini, huko Muiga, huko Naro Moru, mpaka kila mtu aingie kwa mtandao, kwa sababu siku hizi Kenya imebadilika, lazima ukuwe kwa mtandao ndio uweze kujua ni nini inaendelea. Kwa hivyo huu ni mpango wa serikali, na vile tuliahidi nyinyi, hatujaanza kazi vizuri vile tungependa, kwa sababu tulifika pale tukakuta store hakuna chochote, hata panya walitoroka, hakuna kitu ya kukula. Sasa hii Kenya, President William Ruto tukisaidiana na yeye tunajaribu kuiunda mpya, tujaribu kurudisha uchumi vile ilikuwa wakati ya Mwai Kibaki, tufufue mambo ya kahawa, majani chai, maziwa, ndio turudishe Kenya pahali ilikuwa. Huu mpango wa Hustler Fund, umesikia kijana amesema 500 ni kidogo. Wacha nikuambie, hiyo 500 ni ya kuanzia. Unajua huwezi kopesha mtu shilingi 50,000 na hujakopesha yapo mbeleni, anaweza funga simu na kupotea. Unamkopesha 500 analipa, unamkopesha 700 analipa, unampatia 1,000 unaendelea. Sasa ukitengeneza njia mzuri unapewa 50,000. So mimi naomba mpaka wa leo tumepeana ile mkopo tumepeana ni 9.4 billion na wale wamelipa ni 2.4 billion. Mi napongeza mahasla wa Kenya kwa kulipa, na ndio tunaambia hii watu ya Azimio walikuwa wameita mkutano pale Kamukunji, si ile jamaa ya maandamano walikuwa wameitana pale, ati anataka kufanya maandamano, ati anaambia watu ati wasilipe. Sio ni ujinga? Kwa sababu yeye anataka wale wafuasi wake wabaki masikini ndio akuwe akiwatumia vibaya baada ya miaka 5. Mimi nataka kuambia wafuasi wa Azimio, nyinyi ni wa Kenya, mchanuke kama wafuasi hawa wa UDA, mkope pesa na mulipe, mjiondoe kutoka ukoloni wa hiyo mzee ya kuzimia, kwa sababu mkiendelea kumsikiza anataka mubaki kuwa masikini miaka yote, ndio kila miaka 5 atumie nyinyi. Watu wangu hapa mlima, tafadhali hizi pesa mchukue, mkope na mulipe. Unachukua 1000 unafanya, unalipa, unabaki na faida 100. Unachukua ingine 1500 unabaki na faida 150, unalipa. Uendelee namna hiyo mpaka ufike 50,000. Na hiyo ni maneno ambayo itawezekana. Ni mukuoya mbeca icio na mukoya mukirihaga, tondu kuriha ni kindu kiega. Ndukende gutuika muria ng'ũrũ, tuika mundu wa ma na kihoto. Governor, ningetaka nikuambie huyu mtu anaongea huko Murang'a, hapana shughulika na hii watu governor. Uko na kazi mingi sana ya kufanya hapa Nyeri. Forget about these characters. Unajua hii watu walikuwa kwa Azimio wamechanganyikiwa. Aende huko. Si ndio hiyo, wamechanganyikiwa. Hajui la kufanya, amekwama.
Unajua alikuwa anafuata hiyo mzee ya kuzimia wakifikiria ati atakuwa rais wa Kenya. Sasa anafikiria ati akitaja jina yangu atakuwa na relevance. Let us ignore these Azimio characters. Azimio imesambaratika. Si mmesikia hata rais wetu wa zamani amesema atatoka Azimio na tunamkaribisha. Hata tumehuzunika Rais Uhuru akiwa huko. Hakuwa na biashara kwa Azimio. Hata yeye tunamkaribisha, kama ameona huko Azimio hapana faa, arudi nyumbani. So let us ignore these Azimio fellows. Hawa ni watu ambayo wamechanganyikiwa, wako, they are still living in denial and we are busy. Sisi tuko na kazi ya kufanya, tuko na kazi ya kupanga mambo ya Hustler Fund, mambo ya kupanga soko na kazi mingi sana. So let us ignore those characters. Sisi wacha tufanye kazi ambaye tulipewa na hii wananchi. Mambo ya hii soko, gavana, hii kamati wamekuomba appointment, mkuje muongee. Wakuja siku gani? When? Hapana, sema saa hii, peana appointment hapa, ndio tutafanya kazi siku hizi. Yeah? Wakuja lini kina nile? Friday. Friday hii saa ngapi? Haya, saa 3 kamati muende muone gavana. Si ndio tukimaliza kazi? Unajua nikienda mahali tunataka tumalize kazi. Haya. Mambo ya dawa za kulevya katika Nyeri Town. Hapa. Eh? Si ni hapa? Tumesumbuka sana. Na unajua serikali iliyopita hawa watu walikuwa wanashikwa wanawachiliwa. Si ndio ilikuwa inaendelea? Sasa tuko na serikali mpya ya raia. Nyinyi ndio wenye kusema. Si mnasema hiyo watu wachukuliwe hatua? Na unajua because hii shida imekuweko for a long time. Regional Commissioner, I want you to take a personal charge. Wewe tukitoka hapa uite kamati yako ya usalama, muanze msako, musanye hiyo watu, kwa sababu hatuwezi kubali watoto wetu waharibiwe tukiwa na polisi hapa. Ufanye leo na kesho na Jumatano, Alhamisi nitakupigia simu saa 1 asubuhi uniambie umeshika watu wangapi na upeleka kotini wangapi. Please sit down. And that one, because wewe hata kama uko in charge wa Nyeri, wa region yote unaishi hapa Nyeri. So ni mzuri kama unaishi hapa Nyeri kuwe na usalama. Ucio nĩ twarikia. Na maga kũnyitwo mũhũrĩre thimũ. Ithe mũtirĩ na namba yakwa. Regional Commissioner, hii watu yote wako na namba yangu. So wewe ujue usipofanya una bahati. Watanipigia simu. Na sitabadilisha namba na sibadilishi. Haya, tungetaka sasa tuseme andũ aitũ, andũ a Nyĩrĩ, andũ a Nyĩrĩ, nĩndacokia ngatho. Andũ akwa, nyũmba itũ, nyũmba itũ, ciana citũ cia Mau Mau, ma Ngai nĩ mwanjĩkire wega, nĩ mwanjĩkire wega. Niĩ na William Ruto twarĩ handũ haceke. Ithe mũtiũĩ manyitaga makanjikia Kenya, makanyita Friday, no ũkĩmenya kwĩ Ngai matu-inĩ rĩ, thigari icio cianyitaga nĩcio cinangĩire. Katiguo atĩ Ngai etwo kĩ? Ndamerire ngĩmera Ngai ndarĩaga ngima na ndakomaga kayore. Ngĩmera Ngai e hinya gũkĩra mũndũ. Mendaga atĩ ithuĩ tũturĩrie mũndũ maru, tũkĩmera tũtikũmũturĩria. Ithuĩ no tũturĩirie Ngai ũrĩa ũkoragwo igũrũ. Na kwoguo andũ a nyũmba itũ, andũ a Nyĩrĩ, kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa, amũkĩrai ngatho ciakwa. Handũ ha njamba itũ ĩgwĩtwo William Ruto, mwana ũrĩa warĩithagia ngũkũ, ũtarĩ kĩndũ, ũtarĩ kĩharĩro, wahĩtĩtwo nĩ andũ acio ta thia, mũramwambararia, mũramũtua mũthamaki. Andũ a nyũmba itũ, amũkĩrai ngatho ciakwa, amũkĩrai ngatho ciakwa. Na ithuĩ ma nĩ tũkũmũrutĩra wĩra. Na ĩno Nyĩrĩ ĩno itũ ĩno na kĩrĩma gĩkĩ, niĩ ndikomaga, hingaga ritho rĩmwe rĩrĩa rĩngĩ ngatiga rĩrĩ oni. Maũndũ maitũ matikae gwĩka atĩa? Matikae gwĩka atĩa? Na ndĩmwĩre, niĩ ndirĩ mũũgĩ mũno no ndirĩ kĩrimũ. Ĩĩ, ndĩrĩ o hau gatagatĩ, kũrĩ o kaũndũ njũĩ, kũrĩ o kaũndũ njũĩ. Na ndĩmwĩre andũ aitũ, Maũndũ manyu nĩ mega, gũtirĩ kaũndũ kanyu kangĩhĩtana. Na ndĩmwĩre ndĩ haha, maũndũ manyu makahĩtana Rigathi wa Gachagua arĩ mbabu. Eh? Na angĩgagũkorwo mbabu ĩrwo nĩ marahĩtana makauma na thabuni, tondũ nĩ mwatwĩkire wega, na wega ndũrĩ warĩhwo na ũru, wega ũrĩhagwo na kĩ? Ithe mũtiakĩnjĩkire wega, ithe mũtiekire William Ruto wega, ona niĩ ndingĩgĩcokia guoko rĩ harĩ mahĩtia. Nĩ tũrarĩrĩria arimũ 30,000 na gũkũ Nyĩrĩ nĩ tũkuoya arimũ, kana tiguo? Jeshi yanĩrĩrwo imwana citũ, borithi yanĩrĩrwo imwana citũ. Kwĩ mahĩtia mwĩkĩte? Kwĩ mahĩtia? Ithe mũndũ ndagethaga kũrĩa ahandĩte, no ũkĩgethe kũndũ ũtahandĩte. Ithe ti inyuĩ mũrathurire William Ruto na niĩ? Rĩu tũmwĩre andũ aitũ, tũmwĩre andũ aitũ, eh? Atĩ ũ ũrĩkũ ũyũ? Wewe nitakuona, mimi najua vile unataka, najua mambo yako. Koguo ndĩmwĩre andũ aitũ, nĩtũcokeirie, tumesema shukurani sana. President wetu William Ruto ametuangalia hapa katika kaunti ya Nyeri. Mimi mwenyewe Rigathi Gachagua amenipatia deputy president, mpigie makofi. Tumetoka hapo, Wachira watoto amempatia PS wa energy, pigieni makofi. Msichana wetu kutoka hapa Tetu anaitwa Esther Ngero amempatia PS katika ofisi ya Prime Cabinet Minister, pigieni makofi. Huyu kijana huyu CEO wa hii ICT Authority, huyu Kamanguya ni kijana yetu kutoka hapa Mukurweini, pigeni makofi. Na mambo bado hata hii Wanyaga tutamtafutia pahali ya kukaa. Nĩ mũkwenda Wanyaga acarĩrio handũ ĩ ndagakĩhĩnde riũa mũno, ciana ciake itigatunĩhie njuĩrĩ. Ndĩmũbange bange Wanyaga handũ na nĩ mũtana Wanyaga, Wanyaga nĩ mũtana na bado twĩna maũndũ maingĩ, nĩ tũkũmenya ũguo, nĩ tũkũbanga maũndũ merĩ matatũ. Na niseme watu ya 2NK msikuwe na wasiwasi, nitakaa chini na nyinyi, na tunataka katika ile board ya NTSA, katika hiyo board tutaweka mwakilishi wa transporters hapo ndani. Katika TLB tutaweka member wenu hapo ndani. Na nimemwambia gavana wa Nairobi tutakaa chini na yeye kwa sababu sisi ndio tulimchagua. Mimi ndio niliketisha Wakikuyu pale Nairobi nikamwambia wamchague. Na nimemuita tukae chini na yeye. Mambo yoyote ambaye anaamua ambaye anaweza haribu biashara katika Nairobi, kwanza tuongee, tukubaliane. Hatutaki speed mingi sana, twende pole pole, si ndio? Hiyo maneno ati ya kutoa matatu nini, hiyo maneno haiwezekani. Sitaki tuanze kusumbua wafanyabiashara. Na mimi nampongeza governor wetu Susan Kihika pale Nakuru. Watu wetu walikuwa wamefukuzwa na ile mtu ya Azimio alikuwa anaitwa Kinyanjui, akawapeleka msituni. Mimi nikaenda Nakuru nikaambia nyinyi ndio mtaamua. Huyu gavana alipeleka nyinyi msituni, mfukuze yeye kama gavana, mpeleke yeye msituni, nyinyi mtoke msituni mrudi town. Si ndio watu wa Nakuru walifanya? Si ndio walifanya? Ngĩmoria rĩu rĩ, mũrauga mũndũ ũyũ amũingatĩte akamũtwara gĩthaka-inĩ, maũndũ me moko-inĩ manyu, mũtimũtware gĩthaka-inĩ na inyuĩ mume gĩthaka-inĩ mũcoke taũni. Ithe toguo mekire. Na huyu msichana wetu Susan Kihika tunapongeza yeye kwa kuchunga wafanyabiashara. Anatatizwa kupelekwa kotini wapi wapi, tunamwambia ang'ang'ane, ndakenderio guoya. Na nĩtũkwaria na Sakaja. Sakaja ni kijana mzuri, ni governor, nitamketisha chini, tutakubaliana vile wafanyabiashara watakaa Nairobi bila kusumbuana sana. Mngetaka nimketishe chini, tukubaliane na yeye, tulimsaidia na vile tulimsaidia, tutaketi chini na yeye tukubaliane vile tutakaa. Koguo ni andu a muciĩ nĩ ndauga nĩ ndacokia ngatho. Nĩ mũkwenda ngeithie Ruto? Ndĩmũgeithie, ndĩmwĩre arĩũka gũcokia ngatho. Nĩ tũgũka Januari kana mweri wa kerĩ, nĩ agũka we mwene acokie ngatho, tondũ nĩguo kwagĩrĩire na nĩkĩo kĩhoto. Ithe tiguo? Oke nĩgetha acokie ngatho nĩ.